Ilikuwa ni densi ya aina yake, ila haikuwa na mdundo wa muziki, bali mng'ato wa nyuki kadhaa waliomwinda jamaa huyu. Kisa na maana,
Jamaa akakuja ikawa kwamba akajifanya yeye anahitaji gari za kuhaya Premio ama Axio. Tukaelewana ya kwamba atakuwa analipa shilingi 5,000 kwa siku kwa gari tano. Sasa ndio tulikuwa katika mazungumzo, nikaenda kununua credit, nikawaja jinsi yangu hapo. Kurudi nilipoendelea kunywa, kaanza kukosa fahamu. Nikamwambia we maliza then unipate hapo, nionyeshe ofisi yako nipate chini kwa gari.
Kisanga kilichomwacha taabani akiwa hana gari lake tena na akiwa amekosa imani kwa polisi.
Kienda kwa polisi wanafuata wanafuata, lakini sipatikani. Nikafikiria waje tu nikuje kwa mganga. Tulipokuja kwa mganga na akanihakikishia baada ya siku 3, siku 2, kama ni nyingi ni tatu, huyo mtu ataonekana na hataenda mahali wala hatabadilisha number plate. Anataka kutengeneza mkoroke akili na atasungukia tu hapa Bungoma. Tena atajikuta tu akidrive mwenyewe, na kifika siku ya tatu ama ya pili nyuki zitamvamia, atatoka ndani na atajielekeza mwenyewe kwa polisi.
Na kama mabongo yake yanavyotaja, daktari huyu almaarufu wa nyuki alimpokea mwizi anayefahamika kama Francis Sikadigu, funguo za gari akizishika mkononi, aliyejileta mwenyewe kichinjioni, gari nalo pia likiwa limepatikana na nyuki waliokufa wakiwemo pia.
Karakor.